Ngumu na ni rahisi kiasi gani, kitu ambacho wengine huwa hawawezi kufanya hivyo, hususan msanii pia ambaye anajitafuta na anapambana kwenye game kuelekea mainstream?
Kutoa audio na video kama ndio unajitafuta kweli ni ngumu, kwa sababu kuna muda unatakiwa ufanye kazi ili upate huo mtaji uwekeze.
For sure.
Ndio. Kuna muda ule muda wa kazi unahitajika ufanye nini? Ufanye video. Kwa hiyo kuna ugumu hapo kwa kwanza kugawanya ule muda, unajikuta unachoka zaidi, unalala usiku, sometimes unakesha. Mfano mimi nikiamua kutoa video na kisha silale kama siku mbili hivi kwa ajili ya video. Kwa hiyo kuna ugumu kama, afu kitu kingine utakuta labda uwekezaji na mwenyewe ni mchache, kwa hiyo natakiwa nauli, vifaa, watu, madansa, wote wanatakiwa walipwe.
For sure. Na watu wako wote ambao unakuwa unafanya nao kazi ambao wanakuwa nakuzunguka, kila mtu unamlipa?
Yes, namlipa.
Kila mtu unamlipa?
Ndio.
Hakuna hata wale ambao wanafanya kwa ushikaji tu nini nini zile kusupport nini?
Na wapo.
Wapo.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo nao walipa sio wote.
Sio wote.
Kuna sini ambazo wanatakiwa walipwe, kuna wengine wanakuwa kama kishikazi.
Yes, mambo yanakuwa yanaenda hivyo, au sio? Kuna kazi mbili ambazo umezitoa hivi karibuni, au sio?
Ndio.
Kuna King'ang'anizi lakini pia kuna Simuoni.
Ndio.
Kwa nini umefanya hivyo? Double release. Ni kama double release tunaiita hivyo.
Ndio. Hiyo Simuoni ni ya muda kidogo, ni audio, ila video ni mpya. Na hiyo King'ang'anizi ni audio. Ni audio peke yake. Nimefanya hivyo kwa sababu hii video itakiwa itoke mwezi wa 10 tarehe 1. Lakini kuna clip fulani hivi iliruka mitandaoni ambayo director nadhani alifanya kimakosa tu. Alishika simu yangu akaweka kwenye status, basi zile comment za watu wakadai kwamba niachie video waione faster. Basi ndio ikawa hivyo, nikarusha Simuoni video wakati King'ang'anizi isharuka tarehe 1 mwezi wa 8 kama sikosei, isharuka. Kwa hiyo ikawa na wengine. Kwa hiyo tunasikiliza pia mashabiki wanataka nini. Kwa hiyo ndio maana ikawa
Ilikuvurugia mipango yako kivyovyote vile?
Mimi naona haijanivurugia ila imeniwaisha. Kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimeplan kuachia mwezi wa 10 tarehe 1. Lakini kutokana na mashabiki wakahitaji haraka. Ili mambo yaende tu, ni bora uachie tu afu uangalie ratiba zingine.
Alafu uweze kuona mambo yanaendaje.
Yes.
Kwenye King'ang'anizi umezungumzia nini?
King'ang'anizi nimezungumzia mwanamke ambaye nilikuwa naye, sawa, tukaishi tukawa na watoto and then baadaye akawa hayupo. Kwa hiyo sielewi alipo, anakula nini watoto, kwa sababu niko mbali nao mimi. Nahitaji kuwaona watoto lakini nashindwa kuwaona. Namhitaji pia naye mwenyewe kumuona lakini nashindwa. Kwa nini King'ang'anizi? Ni kwa sababu nampenda, ndio maana nakuwa na uhitaji ule mkubwa kuona japo watoto lakini nashindwa kuona, ndio King'ang'anizi nazungumzia hicho kitu.
Oh, yeah.
Yes.
Ni story ya kweli?
Mimi kwa kweli nyimbo zangu zote huwa natunga ambazo zina ukaribu na ukweli. Ukitunga nyimbo ambazo zina ukaribu na ukweli unagusa watu wengi, na hata ukiplay ukisikiliza utakuta kuna, kama sio wewe basi lazima awe rafiki, kama sio rafiki lazima awe jirani, lazima imguse, kwa sababu unachukua kama story ya mtu alafu unatengeneza ikawa inakuwa nyimbo. Kwa hiyo ukisikiza, ukitengeneza nyimbo ambayo inagusia, yani story ukitengeneza ina karibu na ukweli, ina maana inachukua kundi kubwa la watu ambao wako katika changamoto hizo. Yes.
Ni kitu chepesi kwako kutengeneza story ya uhalisia wako, kwa maana kwamba ya maisha ambayo umekuwa ukipitia, currently situation?
Yes.
Kuna urahisi?
Ndio.
Na maana hakuna ugumu wowote ule?
Na mimi kwa kweli katika uandishi hapana, sijaipata shida. Mimi nyimbo zangu natunga wakati mfupi, lakini kabla hujatunga kwanza lazima uwe na stress, lazima uwe na maono, lazima uwe na vision. Utakapokaa utulie, lazima utaandika kitu kizuri, tofauti na zile full style. Unajua full style, yaani naweza nikusemea tu ni bla bla. Full style unachana tu hapa hapa tu, lakini ukiangalia Ndio hicho hicho ambacho sasa unachana full style alafu hujui huyo mtu unayemwimbia yuko.
Kinachotoka ndio hicho.
Maana yake unapopiga nyimbo, unatunga nyimbo, ni ukikaa unaandika, ina maana ni kama unamchukulia mtu fulani, si ndio? Ndio karibu na ukweli sasa. Kwa hiyo ukiwa unaandika nyimbo kama unamchukulia mtu fulani, lazima ifike kwa muhusika. Kama sio muhusika, basi lazima imtachi mtu yoyote. Tofauti na full style. Hizi full style, hapana. Full style sifanyi.
Yeah.
Yes.
Producer wa hii nani?
Eddie Music.
Okay.
Yes.
Sawa. So tunaenda kuisikiliza kazi mpya kabisa hapa. So kama kuna swali tutaliuliza kupitia nambari ya simu ambayo ni 0710666984, na nikirudi kwa maana ya baada ya kuisikiliza hii ngoma tutakuja kumuuliza hapa kwa SINOOZ.Y kuhusiana na hichi ambacho amekifanya kwenye hii king'ang'anizi.
SINOOZ.Y. Majirani muje.
Ellie Music.
King'ang'anizi mimi, king'ang'anizi mimi, king'ang'anizi kwako kwa sababu uko moyoni. King'ang'anizi mimi, king'ang'anizi mimi, king'ang'anizi kwako au minye igine awe, igine awe. Mimi, king'ang'anizi mimi, king'ang'anizi kwako japo waniona sina thamani. Nashukuru wazazi, alizaliwa mpenzi, wametimiza njozi, ahimidiwe Mwenyezi. Nishasahau ya enzi, maumivu ya mapenzi, nyota kwangu ziko nyingi, peke yako uwe mwezi. Penzi langu kamali, wachezaji ni wengi, ila we usijeniona mie mshenzi. Kwa ufinyu wa akili, natambua thamani ya penzi na ndo maana king'ang'anizi. Hey, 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 hey. Mwenzenu mimi king'ang'anizi, king'ang'anizi, oh mama, king'ang'anizi kwako kwa sababu uko moyoni. King'ang'anizi, king'ang'anizi, oh, king'ang'anizi kwako au minye igine awe, igine awe. King'ang'anizi, king'ang'anizi, king'ang'anizi kwako japo waniona sina thamani. Walipokwenda sipajui, wanakula nini sitambui, wana hali gani mimi sijui, ukweli nipo gizani. Nasikiaga kupenda marazi, kosa langu mimi sitambui, namba zote umeziblock, umeupa moyo maradhi. Najua baba mkali, kila nifikapo getini nakutana na bango eti kuna mbwa mkali. Uzuri wa moyo wangu, unajua kupenda, sikutamani na ukipenda. Oya unapenda kweli. Hey, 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 hey. Mwenzenu mimi king'ang'anizi, mimi king'ang'anizi, mimi king'ang'anizi kwako kwa sababu uko moyoni. King'ang'anizi mimi, king'ang'anizi mimi, king'ang'anizi kwako au minye igine awe, igine awe. Mimi king'ang'anizi, mimi king'ang'anizi kwako japo waniona sina thamani. Pesa hununua kila kitu, pesa hainunui maisha, pesa hainunui upendo, ujue na kupenda. Uchungu wa shubiri unywe, utamu wa asali ulambe, uzuri wa usingizi ulale, utamu wa mapenzi join mimi nao. Jicho langu la tatu linaona mazuri nikiwa nawe, peke yangu mimi siwezi. Nishakuwa king'ang'anizi, natambua thamani ya uwepo wako na ndo maana king'ang'anizi. Hey, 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 hey. Mwenzenu mimi king'ang'anizi, king'ang'anizi, oh mama, king'ang'anizi kwako kwa sababu uko moyoni. King'ang'anizi, king'ang'anizi, oh, king'ang'anizi kwako au minye igine awe, igine awe. King'ang'anizi, king'ang'anizi kwako japo waniona sina thamani. Connection for Talent na L Music, SINOOZ.Y Mwasali pasana.